Niko na watoto karibu saba hivi yenye tunakaa ndani ya nyumba. Zamani tulikuwa tukienda kuchota kwa mtoni huko chini na kubeba kwa mgongo ama kichwa. Sasa mpaka tukaona kuwa rahisi kidogo, tunachimba kisima mlangoni. Sasa maji yetu ni hiyo, sio ya mtoni tena, sababu mtoni ni mbali. Mbeleni tulikuwa tukichemsha maji na kuweka kwa container ndio tuwe tukikunywa. Ukichemsha ukiweka mtungi kubwa, kunywa kwa muda inaonjea moshi. Tukikunywa sasa ya kisima bila kuchemsha, tunapata magonjwa ya typhoid, tunapata ya diarrhea, kwanza watoto. Hospitali kila siku, pesa ilikuwa shida. Sababu hatuwezi enda hospitali bila pesa. Baadaye tukasikia kuna kitu inaitwa Pureit. Nakuta mama mwingine huko Pan Forest ako na hii kitu. Nikaonja maji ni safi sana. Mpaka nikaambia unichotee nibebe kwa chupa kidogo. Lakini juzi kampuni yetu ya Kaswan wameungana na Unilever imeleta hii vitu ya maji. Tukakuja funzwa, tukaelewa, nikafurahia, nikauza kuku, nikauza kondoo. Kaenda sasa mpaka nikapata nikalete, nikang'ang'ana nikalete. Pureit sasa ikakuja, tukafurahia sana. Tukirudi kwa hii ya kuchemsha hatutaki tena. Tumefurahia hii ya Pureit. Taambia hii mashine ya Pureit ni number one. Hii mashine ya Pureit ni kitu yenye nilipoleta hii kitu ikanisaidia sana. Sababu utakuwa umeokoa mzee kwa maradhi, umeokoa watoto, umeokoa wajukuu, hata na afya yako mwenyewe.
Unilever Pureit, the next small big idea from Unilever.